Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema ushindi. Ushindi. Sema ushindi. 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 Mwambie mwenzako mimi ni mshindi. Mimi ni mshindi. Ninashinda. Ninashinda. Mungu yupo kunitetea. Haleluya. Haleluya. Wakati namuuliza Mungu somo, nifundishe somo gani? Nashangaa naambiwa ushindi, ni wakati wa ushindi. Sound of victory. Ushindi, sauti za ushindi. Ina maana kuna ushindi mkubwa hapa. Ukikaa sawa sawa kuna watu wanavuka. Mungu alikuwa ananiambia usiku mzima nasikia tu sauti na ananiambia ushindi, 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 ushindi. Kuna watu wanaenda kuvuka hapa. Kuna watu wanaenda kuvuka. Haleluya! Kuna watu wanaenda kuvuka hapa. Kuna watu wanaenda kushinda. Mungu yuko tayari kwa ajili ya kufanya huo ushindi. Kaa sawa sawa na Mungu. Somo letu linasema ushindi. Ushindi ni maisha ya mafanikio. Ushindi ni maisha ya mafanikio. Haleluya. Haleluya. Pia ushindi ni ujasiri na moyo wa ushujaa. Ni ujasiri na ni moyo wa ushujaa. Kwa namna nyingine pia tunaweza tukasema kuwa na maisha ya utele. Haleluya. Haleluya. Msomaji, naomba unisomee Yohana wa kwanza mstari wa 5, sura ya 5 mstari wa 4. 5:4. Yohana wa kwanza 5:4.
Kitabu cha waraka wa Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 4. Biblia inasema, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu.
Kwa maana
kila kitu kilichozaliwa na Mungu,
kila kitu kilichozaliwa na Mungu Huushinda ulimwengu.
huushinda ulimwengu. Na huku ndiko kushinda.
Na huku ndiko kushinda.
Kuushindako ulimwengu.
Ushindapo ulimwengu.
Hiyo imani yetu.
Hiyo imani yetu.
Amen.
Mtu aliyozaliwa mara pili ina maana ni mshindi. Mtu aliyozaliwa mara pili, mtu anayozaliwa na Mungu ana uwezo wa kushinda, tofauti na yule ambao bado hajajua wokovu. Haleluya. Tofauti kusema mtu kuzaliwa maana yake nini? Kuzaliwa mara ya pili, kumjua huyu Yesu, kuna ushindi mkubwa, tofauti na yule ambaye anamtumikia shetani. Kimtumikia shetani utamtumikia kwa wakati, baadaye unaanguka. Lakini unapozaliwa mara pili, unapomtumikia huyu Yesu, lazima ushindi uwe juu yako nyakati zote. Haleluya. Haleluya. Shetani huwa analeta majaribu. Shetani ana uwezo wa kushinda ulimwengu, hana uwezo wa kushinda ulimwengu. Mungu peke yake ndiye mwenye ushindi. Haleluya. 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 Hello. Tupo pamoja. Unapokuwa na imani kubwa ndipo ushindi unakuja. Imani ikiwa ndogo huwezi kushinda. Imani ikiwa inasua huwezi kuvuka. Imani ziko aina nyingi. Imani yako ikoje? Imani ikiwa inateteteleka huwezi ukashinda. Utashinda vipi kama imani yako tayari wewe unamdoubt yule Mungu ambaye unamtumikia? Lazima umwamini yule mtu ambaye unamtumikia ili uweze kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema ushindi. Ushindi. Tunaenda tusome Warumi 8:31. Warumi 8:31.
Kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 31. Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Amen.
Mungu akiwepo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Ukiwa na Mungu lazima ujivunie.
Maana ninaye Yesu, sitatetereka na chochote, sitaogopa na chochote. Hakuna kitu kitatonitetemesha, hakuna kitu kitatonishinda, kwa sababu ninaye Yesu. Mimi ni mshindi. Ambao ukiamini Mungu anatenda kwa kiwango kikubwa, lazima wewe uwe mshindi. Haleluya, haleluya. Twende tusome Yeremia 1:19.
Kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 19, Biblia inasema, nao watapigana nawe lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe. Amen.
Bwana akiwa pamoja nawe, hapo unaonaje? Bwana akiwa pamoja na wewe, hakuna lolote litaweza kukuteteresha. Bwana akikupigania, hakuna chochote kigumu kitachoweza kukuambia kwamba hutavuka. Watu wengi wanakata tamaa katikati ya majaribu. Watu wengi wanamwona Bwana Mungu hajaweza kufanya, mbona amefanya kwa wengine, kwangu hajafanya, mbona hivi, mbona hivi? Lakini Mungu anasimama kukupigania, kwa maana umezaliwa mara ya pili, unamjua huyu Yesu, imani imekaa sawa sawa. Lazima ushindi uje. Tulivunja viti vya enzi, tukamaliza viti vya enzi, tukaomba kibali. Sasa ni ushindi unakuja. Haleluya! Ni ushindi unakuja, ni ushindi unaanza sasa. Kila mmoja tunaanza kushuhudia hapa. Tukianza wiki ya kushuhudia patakuwa hapatoshi. Mwambie mwenzako hapatoshi. Lazima shetani aisome namba, maana ushindi ni upo sasa. Tayari Bwana ameshatenda. Wakati ananiambia ushindi, ushindi, sound of victory. Haleluya! Sauti ya ushindi. Nasikia ta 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 ta. Haleluya. Haleluya. Usiogope. Usiogope. Hata shetani aje na mapembe ya aina gani, hata aje kwa mfumo aina gani. Ninawaambiaga watoto wangu wa kiroho wana mtindo, tumeomba, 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 nimemwona shetani kaja hapa hapa, naogopa kuomba. Kanijia hapa na mapembe, kanijia na nini, kwenye maono tu anatetereka. Usiogope, kwa maana Mungu yuko upande wako. Ushindi upo, ushindi unaenda kuvuka. Neno usiogope kwenye Biblia liko 365. Sasa kama neno ambalo liko kwenye Biblia liko 365, ukisoma kila peji nakwambia usiogope, Bwana yuko pamoja na wewe. Usiogope, utashinda. Usiogope, utavuka. Usiogope, Mungu anakuinua. Usiogope kwenye magonjwa, usiogope kukosa kazi, usiogope kwenye ndoa, usiogope kwenye elimu. Mungu yupo kukuachilia ushindi. Kwa nini uogope? Na wewe umezaliwa mara ya pili, na wewe ni mtumishi wa Mungu, na wewe unamtumikia Mungu aliye hai, umtumikii Mungu wa bahari. Kwa nini tunaogopa? Kwa nini tunapata hofu? Hofu zinatanda, hofu zinatanda, mawazo, majaribu, hali ngumu, kukata tamaa. Unakataje tamaa na kati Mungu wako aliye ni mkuu? Shetani hakuogopi wewe, ila anaogopa kitu kilichokuwa ndani yako. Haleluya! Sema ushindi! Ushindi! Tuko tayari kupokea ushindi. Shetani ataisoma namba leo. Tunaona Ayubu alishinda vita. Daudi ni mtu ambaye alipata majaribu yalienda pa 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 pa. Kihalisia hali ya binadamu si rahisi. Watoto pa, kazi pa, biashara pa, kila kitu pa, kwa wakati mmoja, na unamtumikia Mungu. Kumbuka huyo sio amtumikii shetani, anamtumikia Mungu, lakini aliweza kushinda akapata double double double. Unapoenda kupokea ushindi, hakuna vitu utapopokea vile vidogo. Hatupokei vidogo. Mwambie mwenzie, hatupokei vidogo. Tunapokea double double. Tunapokea vitu vikubwa. Kama ni pesa ni kama ni Wakati wa ushindi unashuka sasa. Tunamwona Daudi naye alishinda vita, alipewa adui yake, lakini hakuweza kumwangamiza, kwa maana alijua Mungu anamtumikia. Ukijua Mungu unamtumikia huwezi kuhangaika. Ukijua wewe ni nani huwezi kuhangaika. Ukijua wewe, yaani ukijitambua, nishafundishaga hilo somo. Ukijitambua tu basi imeisha. Usipojitambua hapo ndo shida sasa. Lakini ukishajijua kitu kilichokopo ndani yako ni kikuu, Mungu angekuwa anaweza kufunua mtu anamfunulia, sijui ingekuwaje. Wengi huwa tunaamini tu hivi tukiambiwa kwamba wewe ni mkubwa, kitu kilichokuwa ndani yako kikubwa, lakini hatujai kufunuliwa hivi. Labda hata kama unafunuliwa kwenye maono, lakini yani Mungu angefungua, sijui nisemaje, TV akaonesha kile kitu kilichokuwa ndani yako, usingecheza, usingezembea, usingekaa kwa unyonge, usingetetereka, usingeogopa hata wimbi likitokea. Wewe ungesema kwamba hili ni wimbi tu linapita muda. Lakini ukisema mimi ni mshindi na hakuna mchawi, mganga, hakuna majaribu ambayo anaweza akamshinda Mungu ambaye namtumikia, kwa maana kitu ambacho nimekibeba ni kikubwa zaidi ya majaribu. Kwa maana Mungu ninamtumikia ni mkubwa kushinda haya majaribu. Lakini watu wengi tuna hofu saa zote, tunawaza maisha saa zote, tunakuwa tuna wasiwasi. Kwa nini uwe na wasiwasi? Na kati Mungu amesema sound of victory, ta ta, sound of victory, sauti ya ushindi, sauti ya ushindi ipo, sauti ya ushindi imeshuka sasa. Mungu yuko tayari sasa kufanya kazi. Mungu yuko tayari kuachilia hizo neema sasa. Wewe kuitumia vizuri neema utakaopewa, utaitumia sawa sawa, kwa maana Mungu anasema ushindi upo. Tuone vikwazo vinavyokufanya usishinde. Kwa nini unapata vikwazo vinavyokufanya wewe usishinde? Ni vikwazo vipi vinavyokusababisha wewe usishinde? Namba 1, usiipende dunia zaidi ya Mungu. Ukisoma waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 15 mpaka 16. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 15 mpaka 16.
Amina. Msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Mstari wa 16. Maana kila kilicho duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Amen.
Usiipende dunia zaidi, usipende mambo ya dunia zaidi, kwa maana hii tunapita. Hapa sio nyumbani. Nyumbani kwetu ni kwa Baba. Hapa tunapita. Unapoipenda dunia zaidi itakuangusha. Unapopenda yale mambo ya dunia yatakuangusha. Ushindi utaupokeaje kama unapenda mambo ya dunia kwanza? Unapenda mambo ya dunia, social media, unapenda kwenda kwenye vilabu, unapenda kufanya yale mambo ambayo Mungu hataki. Unaipenda dunia zaidi ya kumweka Mungu mbele. Unapomweka Mungu mbele lazima uwe na ushindi. Unapomweka Mungu mbele, imani ikikaa sawa sawa, lazima ujiamini kiasi kwamba unaweza mtu hataki kusukuma hivi, wewe umesimama tu, still, be still. Simama kwa ukakamavu, usisimame kwa kulegea. Nikiwa na maana imani yako hata mtu akikutikisa huwezi kuanguka, huwezi kuteketea. Unasema Mungu ninamtumikia hata kama sijala toka asubuhi mpaka jioni, lazima atafanya jambo, lazima atafanya kitu, hawezi kukosa kufanya kitu, kwa maana Mungu namtumikia ni mkubwa. Neema aliyoiweka ndani yako ni kubwa, ni wewe kutojua kile kitu kilichokuwa ndani yako. Ya pili, Usiupatie mwili nafasi. Warumi 8 mstari wa 8 mpaka 13. Usiupatie mwili nafasi. Unapoupa mwili, hiyo atasoma kwa wakati wao. Unapoupa mwili nafasi, ukiambiwa kuomba wewe umesinzia tu, umeupa mwili nafasi wa kufanya kazi ya kucontrol wewe, maana wewe ndio ucontrol huo mwili. Mwili unatakiwa uombewe, kwa maana hii niliwaambia ni nyumba. Nyumba inabomoka, nyumba inaweza ikateketea. Nikimaanisha kubomoka, mtu anaweza akafa, alafu ile roho ndio inaobakia. Sasa ukiuendekeza mwili unavyotaka, huwezi kufanya. Usipo ukontrol mwili, utakukontrol wewe. Kila unachotaka kufanya ukawaambia, ukasema kwamba umeambiwa wewe labda uje, unaweza ukasema siji, au na mambo mengi, au nimechoka, au hivi. Yaani wewe nafsi inaongea sasa, ili mwili ufanye kazi vile unavyoiambia. Itakusababisha usiingie kwenye ushindi. Be careful. Kuwa makini, kwa maana alarm inalia ushindi. Ukikaa ukacheza, kuna wengine wanapokea ushindi, kwa maana ushindi upo tayari. Haleluya, haleluya, haleluya. Hello. Ya tatu, usimnung'unikie Mungu wako au kumlalamikia. Hesabu 14 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Hesabu.
Kitabu cha Hesabu sura ya 14 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia, watu wakatoka machozi usiku ule. Kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Haruni. Mkutano wote wakaambiana, ingekuwa heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungalikufa katika jangwa hili. Mbona Bwana anatuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga? Wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka. Je, si afadhali turudi Misri? Wakaambiana, na tumweke mtu mmoja awe akida tukarudi Misri. Mstari wa 5. Ndipo Musa na Haruni wakaanguka kifudifudi mbele ya mkutano wa kusanyiko la wana wa Israeli. Amen.
Unapomnung'unikia Mungu, ina maana wewe imani yako ni ndogo. Yaani ni kama unaambia Mungu huwezi. Manung'uniko ni mengi kwa Mungu. Mungu hujanifanyia hivi, mbona umemfanyia mwingine? Mungu, mbona umenileta huku na kati sikustahili kuletwa huku? Mungu, mbona umefanya hivi? Unajua ana kusudi gani? Yusufu alipelekwa kwenye mji ule, angenung'unika, kumbe alikuwa anaenda kuwa waziri mkuu. Kuna vitu vingine, kuna vita nyingine ni Mungu anasababisha ili upokee ushindi. Sio kila vita ni adui. Kuna majaribu mengine Mungu anasababisha ili wewe ukashinde. Haleluya. Usipende kumnung'unikia Mungu na kuona Mungu wako hawezi. Mungu hapangiwi. Anafanya vile atakavyo. Anafanya vile apendavyo. Sio kwa wakati wako wewe, kwa wakati wake yeye. Haleluya. Hata upite majaribu vipi, unatakiwa umshukuru Mungu. Unatakiwa umwambie wewe Mungu unaweza. Unatakiwa umwambie wewe Mungu ni mshindi. Haujai kushindwa. Kuna wakati ni unamsifia tu Mungu. Hello? Kuna wakati unambariki tu Mungu. Nilishai kufundisha ile somo la kumbariki Mungu wakati tuko Kinondoni nadhani. Nikapa mfano kabisa. Sio mfano, nikapa maono aliyokuwa nimeona. Kuna wakati hata kama unapita magumu unaambia Mungu ninakubariki kwa maana wewe ni mkuu. Najua huwezi kumbariki Mungu kwa sababu wewe ni mdogo. Lakini leo unamshukuru kwa creation ambayo amefanya, kwa uumbaji ambao amefanya. Uumbaji ambao ameufanya sio kitu rahisi. Unaambia Mungu ninakushukuru kwa ajili ya watu. Ninakushukuru kwa ajili ya dunia.
Ninakushukuru kwa maana wewe mkuu. Ninakubariki Mungu kwa matendo yako yanatisha. Ninakubariki kwa kutupa nafasi ya kuishi pumzi. Je, umeshawahi kuwaza? Kuna mtu siku moja sio aliniambia nini? Nikawaza sana. Niambia siku dunia hii nzima watu wataondoka. Nikajiuliza swali. Watu wakiondoka watu wote, je, haya majengo, kila kitu inakuwaje sasa? Yanabaki yenyewe au na yenyewe yanabomoka? Haleluya. Haleluya. Halo. Umeshawahi kujiuliza? Shai kujiuliza tukiondoka siku ya mwisho hii dunia inabakiji sasa? Ni mpweke, wanaletwa watu wengine, hao inakuwaje? Amina. Haleluya. Ya ngapi? Ya nne. Ya nne, usishindwe kuomba. Yakobo 5:16-18. Usishindwe kuomba. Kuna watu ni wazito na wazito, wanapenda mtelezo. Wanataka wakati wote wabandikiwe mikono. Wanakata wakati wote waombewe. Wewe kitu ambacho umekibeba ndani yako ni kikubwa. Kwa nini unajidharau? Kwa nini unaona uwezi? Kwa nini mwingine aweze wewe usiweze? Ni neema tu zinatofautiana. Ni huduma tu zinatofautiana, lakini unaweza. Kitu ambacho umepewa ndani yako, ukikaa sawa sawa na Bwana atakusemesha. Ukikaa sawa sawa na Bwana utaona mafunuo. Ukikaa sawa sawa na Bwana lazima upokee ushindi. Kwa maana Mungu anaona njia ambayo unaoipita. Sasa ukiwa kwenye uzito wenye kuomba, umeshasinzia usingizi. Unaukamata mwili, unauelekeza mwili, shetani naye anafanya kazi. Haleluya. Haleluya. Kuomba. Kuomba hapa tunaambiwaga tuombe. Saa nyingine watu wamechoka, mtu anavuta uwepo kama anajifanya kalala anavuta uwepo, kumbe tayari kalala kabisa. Matatu hapa. Kazi asheshe. Kuomba watu wanaomba masaa mawili matatu, watu wanachoka. Kwa nini? Ombeni jamani watumishi. Msichoke, ombeni. Tunaomba maombi ya vita hapa, watu wako sha. Yaani miguu inataka kudondoka. Nabii hapa anawaambia jamani, maombi ya vita mnachoka, omba. Kuomba sio kitu kirahisi. Usizani tu unaomba tu Baba katika jina la Yesu nalala usiku huu nibariki ni nini. Ukisikia kitu kwenye paa grrrr, mtu anakurupuka kwamba nataka niombe sasa. Saa nyingine sio shetani, ni Mungu mwenyewe anataka wewe umelala, amka. Sio kila kitu msingizie shetani, eti shetani huyo. Umemwona tu paka shindwa. Umeona mjuzi, Baba katika jina la Yesu. Jamani mtachizika walokole. Kuna vitu vingine wewe mwenyewe tu. Kaa sawa sawa na Mungu ili upate kujua. Lakini usipokaa sawa sawa, kila kitu unachokiona wewe mbele yako tu, rika, rika, toka, nabomoa, navunja, shetani, shindwa. Yaani hata huyo shetani anakucheka kabisa. Yaani huyu. Tunamsingizia shetani sana. Kuna wakati mimi, kuna kipindi zamani hapo bado sijasimama vizuri. Mungu mara nyingi saa nyingine ananiamshaga kutumia madirisha. Nasikia zamani nilikuwa natetemeka, naona kitu gani hiki? Baadaye ndio kuja kujua ni Mungu anataka amka, wakati huu wewe sio wa kulala. Ni vita huko kwenye under attack. Attack zikiwa nakuja mimi Mungu ananiambia. Na saa nyingine hizi nikifungua macho vimba nakutana nayo hii hapo. Yaani ninapofungua macho nakutana nayo inatembea kwenye ukuta. Inatembea wapi? Unaiona. Namshukuru Mungu kwa hilo. Wakati ambao hapo ataki inakuja, kama uko kwenye usingizi Mungu hajakuamsha. Halo, mwambie mwenzako halo. Halo. Usilale. Omba. Omba. Nategemea Jumatatu watu watachoka hapa. Haleluya. Ya tano. Ya tano.
Usimshuku Mungu wako hata wakati wa shida. Ukisoma Kutoka 13 mpaka 16, usimshuku Mungu wako kwa maana yeye ni mkubwa. Kutoka 14 mstari wa 13 mpaka 16.
Kutoka 14 mstari wa 13 mpaka wa 16. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakawafanyia leo. Kwa maana hao Wamisri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Mstari wa 16, nawe inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu. Amen.
Haleluya. Mungu, mwambie mwenzako anafanya wanda. Wanda. Mungu anafanya wanda. Halo. Mungu anafanya miujiza. Mungu anafanya vitu vikubwa. Mungu anafanya vitu vya kushangaza. Usimshuku Mungu wako kwa maana Mungu wako ni mkubwa kushinda chochote. Ukianza kumdoubt, ukianza sasa kuona Mungu wako wewe mwenyewe una sheki sheki, wewe halo, ina maana wewe bado hujakaa sawa sawa, bado hujazaliwa mara ya pili sawa sawa. Kwa maana unamwambia Mungu wako ni mdogo, na kati Mungu wako ni mkuu na ni mkubwa. Mungu atakupigania na watu watanyamaza kimya. Haleluya. Sema ushindi. Ushindi. Sauti ya ushindi. Leo tunapokea ushindi, tusimame.